Jinsi ya kutumia InShot na kuijua application ilivyo kwa kuangalia tools gani zilizonazo hapa. So tunavyoanza kabisa InShot, tukifungua kwa mara ya kwanza itakuwa hivi. Kama ndio unatumia kwa mara ya kwanza itakuwa hivi, itaonekana hivi. Itaonekana vitu vitatu. Ya kwanza itaonekana hii video, option ya kwanza video, alafu itakuja ya pili photo, na hii ya tatu collages. Sasa tutaelezea moja moja. Ya kwanza hapo kwenye video, manake hapo inakuwezesha wewe kuedit video. Kwa hiyo unaweza ku shoot clips za video zako za product, picha, bidhaa, alafu then unakuwa unabonyeza hapa, bonyeza video, then itakupeleka kwenye anza kuedit. Vile vile kwenye photo hapa, hii ni tools ambayo inakuwezesha kuedit picha mbalimbali. Kwa hiyo una picha yako umeupload au ya bidhaa au ya product ya chochote, unaweza ukai edit kupitia hapa. Tatu kwenye collage, hii hapa collage. Collage maana yake inakuwezesha kuedit picha zaidi ya, unaweza kuweka picha hata 9 then ukazi combine pamoja. Ndio maana hii collage inakuruhusu kuupload picha 9 mbalimbali. Ndio ukaweka kama picha 9 hivi kwenye single post moja ikawa na picha kama 3, 9, 5 na kuendelea. Mwisho zinakuwa 9. So tuanze na video ya kwanza. Unabonyeza video hapa, ndio kuupload video mpya, utabonyeza eneo limeandikwa new. Hapa imeandikwa new, hapa bonyeza new. Kisha bonyeza new hapa, unabonyeza new namna hii, inakuja hapa, itakuruhusu kuchagua picha gani uweze kuupload. Mimi kwa mfano, kwa kesi yangu hii, kwa kujili nabonyeza labda video hii, nitasema nichague video hii nianze kuedit. So hii ndio video ambayo nimeamua kuichagua iende. Itafunguka namna hii. Sasa hapa kabla hujaanza kuedit, kwanza tujifunze tools zilizopo. Kwanza kabisa kuna hii canvas. Canvas ni kwamba ile kukusaidia kuzoom out na in, yani ile video kuizoom hivi. Ndio hii tools ya canvas kazi yake. If music ni kusaidia kwa ajili ya kuweka music katika video yako ile. Alafu kwa sticker, hii ni kusaidia kuweka sticker mbalimbali ambazo unaweza kuziweka katika video na kutana nazo kwenye video. Alafu kuna text hapa inakusaidia kufanya maandishi kama unataka kuandika, then unakuja hapo kwenye text. Kwenye filter ni kutengeneza filter mbalimbali, kuingarisha video, kuifanya ing'ae filter. Kwenye PIP hapa unaweza kuweka overlay kwenye InShot, unaweza kutengeneza overlay kwa kutumia PIP. Alafu ingine inaitwa precut, sorry, inaitwa precut. Hii hapa inaweza kusaidia kukata kabla ya video kuanza, kile nani cha mwanzo. Alafu kuna features zingine inaitwa split. Split, hapa inabidi tuende kwa nani kabisa. Split hii hapa, hii ni features ambayo inakuwezesha kusplit video katikati. Kwa mfano, unaweza kusogeza video katikati kama hapa, alafu ukabonyeza split, ukakata vipande viwili. Unaona hapa imeonekana umekata vipande viwili huku na huku, ukaidivide ile video kabisa. So ukitaka kurudisha kama ilivyokuwa, unabonyeza hichi kialama, yani maana yake ni undo. Hichi kialama hapa kinamaanisha ni undo. So utafanya hivi kwa undo, tumeondoa ile split. Then delete, unaweza ukafuta hii entire hii hapa neno delete, unaweza ukafuta hii video yote au clip. So unaweza ukasplit alafu kaamua kufuta tu kipengele kimoja kama hivyo. Kubonyeza hiyo undo. Alafu hapo kwenye volume hapa unaweza ndio sehemu ambapo unaweza kuextract, yani kwa mfano hapa unaweza kutoa kwa mfano kuna sehemu unaweza kuweka post clip ambayo hutaki iwe na sauti. Hapa ndio sehemu ambapo unaweza kuextract. Unabonyeza eneo limeandikwa extract audio, ukatoa ile sauti kwenye video ikabaki tu picha inacheza. Alafu kisehemu kingine cha hapa cha muhimu cha kufanya ni kwenye sehemu inaitwa denoise. Hii denoise maana yake ni kuondoa zile background voice, sauti mbovu, yani zimekwaruza, unaweza ukatoa kwenye video yako. Sio ndo tools hiyo ndo nani ya volumes. Alafu kuna hii background. Hii background maana yake unaweza kuondoa background za video ukatengeneza zile unaita green screen, vote unaweza kucheza nazo hapo kwenye background. Alafu nyingine ni animation, hapo unaweza ku animate, na hapa hii nyingine ni speed, unaweza kutengeneza speed ya video. Crop ndio ile crop ni kwamba unaweza ukaikunja video. Hapa naomba tuiguse kabisa tufanye crop kama video kama unaona, hii ndio inaitwa crop, kitu inaitwa crop kwamba unakipunja, unaikata kama hii, unaikata ile video kwa namna hii. So ndio crop. Alafu kwingine inaitwa opacity. Opacity ni kuingarisha, yani kufanyika ile video kuwa na mng'ao mzuri. Opacity ziko hapa. Hizi tools jamani zinaenda kwa hivi. Hizi tools ziko hivyo. Alafu kuna hii voice effect ni kutengeneza voice mbalimbali na kutengeneza effects. Alafu replace ni ku replace kama clip moja katika video. Alafu kuna hii inaitwa duplicate. Hii unaweza ku duplicate clip moja, labda ukataka hiyo clip iwe mara mbili, unaweza ukaiduplicate. Ukibonyeza duplicate hapa ina duplicate ile clip kabisa moja kwa moja. Alafu kuna hii inaitwa reverse rotate, alafu na ile nyingine inaitwa flip. Flip ni kwa mfano, umeona hii video, hii picha hapa kwenye simu inaonekana mtu kashika mkono picha kwa simu kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kushoto sorry. Sio ukitaka ushike kwa mkono wa kulia unabonyeza neno flip, inaonekana hivi. Inaonekana simu imeshika mkono wa kulia badala tuna wa kushoto. So hapa tuna undo, tukaundo namna hii. So hizi ni functions za kufanya. Na jinsi ya kuipunguza video, mfano nataka kuedit ni kuclick kama video kama hivi, alafu ukishabonyeza then unafanya tu hivi. Hivi ndio namna kuipunguza video yako na edit kwa namna hii.
Kuikata katikati nimekuonyesha. So hizi ni namna ya kuedit video kutumia InShot application InShot. So baada ya hapo unakuja kubonyeza eneo limeandikwa save hapa. Hapa kubonyeza save, hii video itabadilika quality. Jamani, kumbuka mitandao ya kijamii inataka quality kuanzia 10 by 8. 10 by 8 kwa hadi kwenda kwenye 4K au 4K au 2K. So ukibonyeza hapa save, video itakwambia quality yake ni ngapi. Unaona hapa itakuonyesha quality ya hii video itakuwa ni 4K, quality nzuri standard. Frame rate ambayo tunasema recommended inabidi iwe 30 sawa sawa. Format ni MP4 kwamba kwa video, na estimated size ya hii video ni MB au ni MB 189.7. Kwa hiyo ndio hivyo. So ukitaka kuisave au kuidownload unakuja kubonyeza neno limeandikwa save, then video yako inaanza kujidownload hapo. This is how to use CapCut. Inachotakiwa kufanya ni mazoezi, mazoezi, mazoezi sana.